Hujambo, jina langu ni Awadhi Omari Kaniki. Joyce Ojala mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Matalawe mjini Njombe, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kutoa taarifa za uongo kuwa ametekwa na watu wasiojulikana ili kumlazimisha mume wake Mfaume Hussein Mzee mwenye umri wa miaka 37 aliyekuwa mkoani Ruvuma kwa zaidi ya miezi 6 akifanya kazi za madini kurejea nyumbani. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahmud Banga amethibitisha kuwa Joyce alitoa taarifa kwa mume wake akidai ametekwa na kwamba mume wake anatakiwa kurudi haraka ili kushughulikia swala hilo. Mfaume alipokea taarifa hizo na kuamua kurejea mara moja baada ya kuambiwa kuwa mke wake yupo hatarini, lakini baada ya ufuatiliaji wa polisi ilibainisha kuwa hakuna tukio la utekaji na kwamba mwanamke huyo alijiteka mwenyewe kutokana na wivu wa kimapenzi. Kamanda Banga anaendelea kuelezea kuwa mume huyo alikuwa akiwasiliana na mke wake mara kwa mara na kumjulisha kuwa anafanya shughuli za madini na hana uwezo wa kurudi mara moja. Hata hivyo, mwanamke huyo aliingia wivu na kuamua kutengeneza kisa hicho cha utekaji ili kumfanya mume wake kurudi. Jeshi la polisi walifuatilia tukio hilo baada ya taarifa kupokelewa na mwishowe walimkuta Joyce akiwa amejificha katika kibanda cha fundi seremala mjini Njombe. Mfaume alipofika nyumbani baada ya kurudi kutoka Ruvuma alikuta nyumba yake imefungwa na akaamua kusubiri hadi asubuhi kabla ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Ndipo polisi walipoanza ufuatiliaji wa tukio hilo na kugundua kuwa Joyce alikuwa amepeleka taarifa za uongo kwa lengo la kumrudisha mume wake. Joyce Ojala sasa anashikiliwa na jeshi la polisi huku hatua za kisheria zikichukuliwa kutokana na kosa hilo la kutoa taarifa za uongo dhidi ya mume wake. Jina langu ni Awadhi Omari Kaniki, endelea kunifuatilia kwenye Instagram page, jina ni moja tu, Kaniki_Browns. Asante.